Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kila siku na mimi Pastor Myamba. Na leo ni siku yetu nzuri sana, ni siku njema ya kwenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyatenda ndani ya maisha yetu. Na tunaenda kusimama katika maandiko katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari ule wa 23. Leo nitasoma Biblia ile ya kisasa. Maandiko yanasema, ile translated version inasema hivi: atoae dhabihu za shukrani ananiheshimu mimi, naye aiandaa njia yake ili nimwonyeshe wokovu wa Mungu. Huku kwenye Biblia nyingine anasema atoae dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza, naye autengeneza mwenendo wake, nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Huku anaeleza kwamba anayetoa dhabihu za shukrani anamheshimu, anasema ananiheshimu mimi Mungu, naye aiandaa njia yake ili nimuonyeshe wokovu wa Mungu. Kwa hiyo unapotoa sadaka za shukrani unaiandaa njia yako. Cha kwanza unamheshimu Mungu. Cha pili unaiandaa njia yako ili Mungu akuonyeshe wokovu wake. Sasa tukirudi hapo hapo kwenye mstari wa 14 anasema hivi, Zaburi ya 50 mstari wa 14 kwenye hii Biblia ya Kiswahili cha kisasa anasema hivi: toa sadaka za shukrani kwa Mungu, timiza nadhiri yako kwake yeye aliye juu sana, na uniite siku ya taabu, nami nitakuokoa nawe utanitukuza. Kwenye hii Biblia nyingine ule mstari wa 14 unasema hivi: mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Tunaona hapa maandiko yanaeleza namna ambapo unapotoa sadaka zako za shukrani unatengeneza mwenendo wako, unaitengeneza future yako, unatengeneza attention kwa Mungu kwa ajili ya siku inayofuata ama muda unaokuja. Kwa hiyo maandiko yanasema hivi: toa sadaka za kushukuru ama toa sadaka za shukrani kwa Mungu ili utimize nadhiri zako kwake aliye juu sana, na umuite siku ya dhiki ama siku ya taabu, naye atakuokoa nawe utamtukuza. Sasa tunapoenda kutoa sadaka zetu za shukrani, nilikuwa najaribu kueleza tu kibiblia namna ambapo kutoa sadaka hizi za shukrani zina umuhimu, kwamba unapotoa sadaka ya shukrani, kwanza unamheshimu Mungu, pili unamtukuza. Lakini maandiko yanaeleza kwamba unatengeneza mwenendo wako, halafu anasema unaitengeneza njia ya kumwita Mungu naye aje akutane na haja ya moyo wako. Kwa tunapoenda kumshukuru Mungu siku ya leo, tunamshukuru Mungu na baada ya hapo tunazitoa sadaka zetu za shukrani. Lakini tunamshukuru Mungu kwa yale matendo makuu aliyoyatenda ndani ya maisha yetu. Tumeuona wokovu wa Bwana katika kona mbalimbali za maisha yetu. Na kuna nyakati ambazo tumeona Bwana akitupigania hata hatuelewi tulivuka vipi. Na kuna nyakati hatujui kwa namna gani adui alikuja kwa njia moja, lakini akasambaratishwa kwa njia saba, hata wewe mwenyewe hujui. Huwezi jua ni kwa namna gani Mungu alikuepusha na mambo mabaya, ajali na mambo mengine. Ndio maana huwa tunakwenda mbele zake kwa moyo wa kumshukuru Mungu aliye hai. Tunamshukuru Mungu kwa vile alivyotupigania, tunamshukuru Mungu kwa vile alivyotushindia. Na hata leo wema wake na fadhili zake ndizo zinazotufanya tuwe hivi tulivyo. Mafuta yake na upendo wake kwetu. Hata kuna nyakati sisi hatukuwa waaminifu mbele zake, lakini yeye alidumu kuwa wa kuaminiwa kwetu. Tukazidi kumwamini sana, na hakuwahi kuacha kuwa wa kuaminiwa. Hakuwahi kuacha kuziachilia fadhili zake kwetu, hata nyakati ambazo tulikuwa hatuhesabiwi haki mbele ya uso wake. Maandiko yanasema, Mungu, kama ungetazama uovu wetu, ni nani angesimama? Nani angesimama kwenye kiti chako cha enzi na kuongea lolote? Yeye ni Mungu wa rehema, anasamehe elfu kwa maelfu yao wanaomwendea kwa toba. Kwa hiyo nataka niende nikaombe kwa ajili yako siku ya leo, lakini nataka twende mbele za Mungu kwa pamoja tukamshukuru Mungu. Namna ambavyo vile unaweza ukapata nafasi ya kumtafakari Mungu, vile alivyokuwa mwema na mwaminifu kwako, vile alivyokupigania na kukushindia wiki hii.
Unaweza ukaanza kuyachambua yale mambo mema ambayo Roho wa Bwana ameyafanya, Mungu ameyatenda ndani yako, ukayasimamia hayo kwa kushukuru, lakini baadaye ukarudi na kumwambia Mungu na kushukuru kwa yale ambayo hata siyajui, lakini wewe ulinipigania. Taka twende mbele za Bwana tukamwombe Mungu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema na uaminifu wake. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, nakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Ninakuja mbele zako na kwa pamoja tunakuja mbele zako tukikushukuru we Mungu wa kweli. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako na ushindi wako Mungu aliye hai. Asante kwa kuwa wewe wema wako na fadhili zako ni nyingi mno ndani ya maisha yetu. Umekuwa wa kuaminiwa Mungu aliye hai. Umekuwa wa kuaminiwa hata pale ambapo sisi hatukuwa waaminifu mbele ya uso wako. Tunakuja mbele zako Roho Bwana kwa mafuta yako na kwa shukrani kwa jinsi ambavyo umeachilia mafuta yako ndani ya maisha yetu. Umetupigania, umetupa afya, umetupa amani, umetupa neema Mungu aliye hai. Tunaomba toba mahali ambapo tulikuwa tumesimama na kunungunika. Hatukuangalia yale ambayo Mungu umeyatenda, tukanungunika juu ya yale machache tuliyoyatarajia. Roho Bwana turehemu. Turehemu mahali ambapo hatukusimama sawa sawa, turehemu mahali ambapo tulikutenda dhambi. Roho Bwana, ninaomba kwa rehema na neema zako, nguvu zako mfalme wa amani, uweza wako mfalme wa amani, ushindi wako ndani yetu ukapata kudhihirika, ukatutengenezee njia ya wakati ujao tunapokuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Roho Bwana, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema sana kwetu, umekuwa mwaminifu sana Mungu aliye hai. Umetulinda hata tulipokuwa makazini kwetu, umetulinda hata tulipokuwa kwenye biashara zetu, umetulinda tulipokuwa kwenye nyumba zetu Mungu aliye hai. Umewalinda watoto wetu mfalme wa amani, umelinda biashara zetu na mali zetu Mungu aliye hai. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani mahali ambapo Bwana umetupigania. Hatutaki hata kuchukulia haya mambo kwamba ni ya kawaida. We will never take this for granted. Kwamba Mungu umekuwa mwema kwa wiki nzima, hatuwezi tukachukulia ni kitu cha kawaida. Roho Bwana, tunakuja mbele zako kwa moyo wa kushukuru, nywani mwako kwa sifa, tukikusifu we Mungu wa kweli uliodhihirika kwetu kwa uaminifu wako. Roho Bwana, asante, maana uaminifu wako kwetu ni ngao na kigao. Wewe utabaki kuwa kuaminiwa ndani ya maisha yetu. Wewe ni mwema, fadhili zako zinadumu milele, kizazi hata kizazi. Wewe umekuwa ni Mungu wetu, umekuwa ni baba yetu, umekuwa ni mshindi wetu, umekuwa ni Jehova. Umetupigania mfalme, umejidhihirisha kwa uponyaji wako, umejidhihirisha kwa amani yako, umejidhihirisha kwa kutuokoa na kutuweka huru Mungu aliye hai. Baba, ninatamka neema yako ikatudhihirikie e Bwana tena na tena, kibali chako kisitupungukie Mungu aliye hai, ukatupe raha, ukatupe amani, ukatupe ushindi katika jina la Yesu. Tunapozibeba sadaka zetu za kukushukuru e Mungu wa kweli, uzipokee sadaka hizi Bwana, uzitakabali na zifanyike kwa manukato katika kiti chako cha enzi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya wale waliorudi nyuma. Roho Bwana, ninaomba ukawape changamko, ukawape neema ya kuamka tena kiroho katika jina la Yesu. Ninaomba Roho Bwana ukaachilie shauku ya moyo wa ibada kwa watoto wako. Kila aliyerudi nyuma, anayesikiliza ibada hizi kwa kuhangaika, kwa kustruggle, Roho Bwana ukampe neema akatembee tena kwa changamko, ukampe changamko la ndani la kusikiliza ibada, ukampe changamko la ndani la kusoma neno, ukampe changamko la ndani la kutafakari neno lako. Kwa jina la Yesu, achilia changamko la ndani kwa watoto wako la maombi. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, sifa na heshima ni zako, mfalme wa amani. Baba, nakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya partners wetu, e Mungu aliye hai wa huduma hii, mfalme wa amani, wale partner wanaosimama kuihakikisha huduma inasonga mbele. Mungu aliye hai, ninatamka milango iliyo wazi mbele yao. Roho Bwana, achilia baraka na mbaraka, mfalme wa amani. Fungua milango isiyo ya kawaida ndani yao, achilia neema isiyo ya kawaida ndani yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wasione mema yanapotokea, waone mbaraka, waone kuinuliwa, waone Mungu aliye hai kufunguliwa, ukaachilia ulinzi kwa kuwa wameamua kusimama kama partners wa huduma hii. E Mungu aliye hai, ninaomba nguvu zako zikatembee, uweza wako na ufalme wako ukadhihirike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watetee partners, wapiganie partners na kuwashindia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.
Amen. Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako nikishukuru kwa ajili ya kila anayehusika katika utoaji katika mlima wa hema kutania, katika mlima kwenye kona ya hostel na mambo yote yanayoendelea mahali pale. Roho Bwana, ninaomba nguvu zako zikatembee kwa watu wako. Kila aliyehusika na kila aliyechukua kugusa mkono wake na kutoa, Roho Bwana, achilia nguvu mpya, achilia ushindi mpya, achilia milango iliyo wazi katika jina la Yesu Kristo. Milango ikathibitike kuwa wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako, watoto wako wanaojitoa kidhabihu kuachilia mbegu katika madhabahu hii. Roho Bwana, naomba mbegu hizo zikapiga kelele kwenye kiti chako cha enzi. Ninaomba kwa ajili ya wote wanaotoa mafungu yao ya 10 katika madhabahu hii, e Mungu aliye hai, madhabahu inayojibu kwa moto. Roho Bwana, ninaomba majibu yako e Bwana kwa moto yakadhihirike kwa watoto wako. Wamekuheshimu wewe kukutolea fungu la 10. Roho Bwana, ninaomba ukaachilie neema ndani ya maisha yao, ndani ya watoto wao, ndani ya uzao wao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako. Amen. Mungu akubariki sana. Kama ungependa pia kuwa partner wa huduma hii, unatamani kwamba kila mwezi uwe unajicommit kutoa kiasi fulani kwa ajili ya kusupport hii huduma isonge mbele, kwamba hiyo ni commitment yako, kwamba nasema mimi kila mwezi nitatoa kiasi kadhaa kwa ajili ya kuisupport huduma, basi unaweza ukaja inbox ukaniambia, mtumishi, naomba uniunge na group la partners ambao wana support huduma hii, basi nitakuunga huko na hutajutia, kwa sababu upako wa Roho Bwana utatembea kwenye level za kwamba wewe ni partner. Kwa hiyo usije ukaipoteza fursa hiyo, idake hiyo fursa. Haujabanwa utoe shilingi ngapi, ni vile wewe Mungu atakavyosema na wewe. Kwa karibu nikukaribishe wewe unayetaka kuwa partner wa huduma hii. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Unaweza ukaibeba sadaka yako sasa, halafu ukaiachilia sadaka yako ya shukrani kwenye ile namba yetu ya lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaitoa sadaka yako kupitia namba zetu nyingine. Kama hii inakusumbua ama haupo Tanzania, umepata ujumbe huu ukiwa nje ya Tanzania, sasa unataka kutoa sadaka yako, basi tutatoa kwenye namba hizi ambazo umezoea, ambazo ni 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.